Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo tutajifunza umuhimu wa kuungama, umuhimu wa maungamo katika maisha yetu ya Kikristo. Kama nilivyosema, maisha yetu ya Kikristo ni maisha ya kupambana, ni maisha ya kwenda mbele, ya kuishi katika kiroho. Tunapambana na muovu shetani, tunapambana na tamaa zetu, tunapambana na malimwengu. Kwa hiyo tunahitaji nguvu, tunahitaji neema, na Yesu Kristo alituwekea sakramenti ya upatanisho au sakramenti ya kitubio. Sakramenti hii sio tu kwamba inatuondolea dhambi, lakini sakramenti ya kitubio inarudisha neema ya utakaso ambayo tunaipoteza katika dhambi. Labda kwa kufahamisha hapa ni kwamba kila unapotenda dhambi unapoteza neema ya utakaso. Neema ya utakaso ni neema inayotupa nguvu ya kuishi na Mungu. Ina maana unapotenda dhambi, hasa dhambi ya mauti, ile neema ya utakaso inatoka. Kwa hiyo unakuwa ni dhaifu, unakuwa ni vulnerable, yani unakuwa rahisi kushambuliwa na shetani. Shetani anatengeneza makao katika moyo wako kwa sababu kunakuwa hakuna neema ya Mungu, kunakuwa hakuna neema ya utakaso, kunakuwa hakuna neema ya Mungu. Kwa hiyo hii neema inapopotea inatakiwa kurejeshwa, na inarejeshwa kwa nini? Inarejeshwa kwa sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio, tusiwe na mawazo kwamba mimi nikienda kuungama dhambi zinaondolewa. Ni kweli dhambi zinaondolewa, lakini kuna kitu cha zaidi unachokipata. Kama Mtakatifu John Chrysostom anavyosema kwamba tunapoungama tunapata taji la neema. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiungama unapata taji la neema. Ina maana taji la neema, ina maana unarejeshewa neema ambazo umeshazipoteza. Kwa hiyo Mungu anakupa taji la neema, anakupa nguvu, na kisha kupa nguvu, ukipata neema ya utakaso, Roho Mtakatifu anarudi upya katika moyo wako kwa nguvu, na anakuletea neema, anakuletea fadhila tatu za kiimani ambayo ni imani, matumaini na mapendo. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio ni ya muhimu sana. Lakini kitu kingine katika sakramenti ya kitubio, kabla hujaiangalia kwa mapana na marefu, ni kwamba sakramenti ya kitubio ni ufunguo wa jehanamu. Mara nyingi tunakwenda jehanamu kama tusipoungama, na Mungu wetu ni wa huruma. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio ni ufunguo wa jehanamu, inafunga jehanamu. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba sakramenti ya kitubio inatupatanisha na Mungu, na Mungu wetu ni Mungu wa haki na mwenye huruma. Sasa hapa lazima tuwe makini, kwa sababu wakati mwingine shetani ni mjanja, atakwambia bana, utaungama siku nyingine, tenda dhambi, Mungu ana huruma, Mungu atakuhurumia. Lakini shetani anakuambia hivi, ana buy time, anajua kwamba ndio unaweza kusema Mungu ana huruma, ikatokea umepata ajali umekufa, ikatokea umekufa kabla ya wakati na hujapata muda wa kuungama, utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa umeshajipoteza. Kwa hiyo hii ndio hila ambayo shetani anaitumia, sema utaungama kesho, utaungama kesho kutwa. Mungu wetu ni mwenye huruma. Ni kweli huruma ya Mungu iko valid, au huruma ya Mungu iko na uhai unapokuwa hapa duniani. Baada ya kufa tena huna muda tena wa kuungama. Hicho lazima tukifahamu. Mara nyingi shetani anakipoteza hicho. Watu wanafikiri kwamba nitaungama baada ya kufa. No, ukishakufa ni hadithi nyingine. Na hata walio toharani, wale waliungama, ndio maana wako toharani wanafanya malipizi. Yaani toharani ni kesi ya malipizi. Sio kusema kwamba mtu aliye toharani ameungama baada ya kufa. Hapana, aliungama kabla ya kufa. Na yuko toharani anafanya malipizi. Hiyo topic ni ndefu, tutaizungumza siku nyingine. Lakini ninachotaka kuzungumza kwamba ndio maana Yesu anasema kesheni, hamjui siku wala saa. Akiwa na maana kwamba katika maisha yetu ya kidunia tunatakiwa tuwe watu wa toba, tuwe watu wa kuungama. Kwa sababu ukishakufa muda wa kuungama haupo tena. Ukishakufa huruma ya Mungu haipo tena. Na mbingu unaweza kuipata ukiwa duniani kwa 100% wakati ukiwa unaishi, lakini ukishakufa tena hakuna nafasi nyingine. Sasa katika hii sakramenti ya kitubio, Mtakatifu Agustino anasema kwamba hakuna ambaye anaweza kwenda mbinguni bila kuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio inahitaji unyenyekevu. Ina maana kutubu, kuungama, tena kuungama kwa padri kunahitaji unyenyekevu wa hali ya juu sana. Ndio maana Mtakatifu Agustino anasema kwamba mtu hawezi kufika katika ufalme wa mbinguni kama hana unyenyekevu. Na unyenyekevu ni karama ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukiweza kuwa wanyenyekevu tutaweza kuungama dhambi zetu. Wakati mwingine unyenyekevu ni ule ambao uliweka Mama Maria. Mama Maria ni mfano wetu, ni kioo cha unyenyekevu. Alisema, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Kwa unyenyekevu wake mbingu ilishuka, kwa unyenyekevu wake Yesu aliweza kutoa mwili kupitia kwake, kwa sababu ya unyenyekevu wake.
Lakini vile vile kiburi ndio kilichomfanya shetani akafukuzwa mbinguni, kilichomfanya shetani akapoteza utukufu. Na kiburi hicho hicho ndio kinachofanya tusiungame, kwa sababu unapopata moyo kuungama ni Roho Mtakatifu, ni neema. Na Mtakatifu Don Bosco anasema kwamba mara nyingi, hii kama ni mwanzo, anasema mara nyingi ni kwamba mtu anapokuja kuungama, shetani ana trick, ni mjanja, ni baba wa uovu. Ukitaka kutenda dhambi ataiondoa aibu. Kwa hiyo ile dhambi hutaionea aibu wala utaiogopa, utatenda dhambi, anaposema Mtakatifu Don Bosco. Lakini baadaye akishaondoa ile aibu, kabla kwa wakati kuungama anairudisha aibu nyuma tena. Ina maana wewe wakati kuungama unaona aibu, yule padre ananifahamu, paroko ananifahamu, yule padre rafiki yangu atanionaje? Haya ni mawazo ambayo shetani anakupa. Lakini anasahau kwamba unapoungama dhambi zinakuwa zile hazipo. Labda kwa kutoa mfano vizuri kuona kwamba mtu anapokwenda kuungama lazima ajue na aelewe kwamba unapoungama dhambi zinakuwa zinaondoka, hazipo. Labda nitawapa mfano mmoja. Mfano mzuri, Mtakatifu Agustino ni mfano mzuri wa watu walio waungama wazuri, the best, ambaye anatufundisha na ameacha mafundisho yake mengi. Kwa mfano, kwenye kitabu chake cha Confession, ni mtakatifu ambaye aliandika dhambi zake hadharani. Kwa nini? Mtu anaweza kuuliza kwa nini? Swali zuri ni kwamba Mtakatifu Agustino alibadilika, aliona tunapoungama sisi tunapoungama tunakuwa hatuna dhambi, tunakuwa hatuna doa. Kwa hiyo ni sawa kabisa hata nikiweza kuungama dhambi yangu nikaiandika, kwa sababu tena inakuwa si ya kwangu. Labda nitatoa mfano. Mtakatifu Agustino katika kitabu cha Confession anasema siku moja, huyo alikuwa mtakatifu mkubwa sana Mtakatifu Agustino. Anasema siku moja wakati anatembea alikutana na shetani ameshika kitabu. Sasa Mtakatifu Agustino akasema, hem, niangalie. Shetani akamwangalia. Alivyoangalia Mtakatifu Agustino akaona dhambi zake imeandikwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Akasema, hizi dhambi ngoja nikaungame. Akaenda akaungama. Alipoungama shetani alipopita zile dhambi aliziangalia zilikuwa tano. Shetani alipopita mara pili akasema naonyesha kibao, akakuta dhambi hazipo, kibao cheupe. Akasema, dhambi zimetoka. Shetani pale akashtuka akasema, nimefanya makosa kumuonyesha dhambi zake, ameenda kuungama. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka kuzungumza kwamba unapoungama zile dhambi zinakuwa hazipo tena, kama alivyosema Mtakatifu Agustino kwamba wakati shetani amemuonyesha aliziona tano, alipokuungama mara pili alikuja kuangalia kibao akakuta ni nyeupe. Kwa hiyo ni dhambi zinaondolewa kabisa unapoungama. Kwa hiyo huna sababu yoyote ya kuwa na wasiwasi. Lakini vile vile tunaweza tukasema kwamba tukihukumiwa baada ya kufa, Mungu tunapohukumiwa, anasema tuna Mtakatifu Alfonso de Liguori anasema kwamba, anasema tukisha kufa, Mtakatifu Alfonso de Liguori anasema tukisha kufa Mungu atakapotuhukumu hatatuuliza kwa nini tulitenda dhambi, ila atatuuliza kwa nini hatukutubu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunamelekewa dhambi, tunatenda dhambi. Lakini tusipotubu ni swali ambalo Mungu atatuuliza, kwa nini hatukutubu? Alitupa sakramenti ya kitubio, kwa nini hatujaitumia? Kwa hiyo hii ni jambo la msingi ambalo tunatakiwa tuliangalie. Na Mtakatifu Ambrosi anatuambia vizuri sana kwamba Mungu anatuondolea dhambi kwa namna mbili. Kwanza kwa njia ya ubatizo. Katika ubatizo tunaondolewa dhambi ya asili ambayo tulirisi kwa Adamu na Eva. Ile dhambi inaondolewa. Lakini kwa sababu sisi tunakuwa ni binadamu, tunako conscience, tumeumbwa na tamaa, tumeumbwa na udhaifu. Kwa hiyo tuna dhambi zingine, nasema Mtakatifu Ambrose anasema kwamba dhambi tunaziondea kwa maji ya ubatizo na kwa maji ya machozi, akiwa na maana maungamo. Tunapotubu pale tunaondolewa dhambi. Kwa hiyo mtakatifu, kwa hiyo ni muhimu. Kwanza kitu kingine, kwa nini tunaungama? Swali la kwanza tutajiuliza, kwa nini tunaungama? Tunaungama kwa sababu sisi ni wa dhambi. Hilo la msingi, sisi ni wa dhambi, kama anavyotuambia Yohana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, sorry, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10. Anasema tukiwa hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye mwenyewe ni mwaminifu, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu. Kwa hiyo waraka wa Mtume Yohana anasema kwamba tusipoungama sisi tutasema tutakuwa ni waongo na kweli haipo ndani yetu, kwa sababu sisi tumeumbwa na dhambi. Kwa hiyo tunapoziungama dhambi tunasema ukweli. Tunapoziungama dhambi tunanyenyekea, kwa sababu sisi Ni wadhambi. Sisi ni wadhambi. Kwa hiyo kwa sababu ni wadhambi, lazima tuweze kuungama dhambi zetu. Na kuungama ni kufunga jehanamu. Jehanamu tunaifunga tukiwa duniani, hatuifungi, tunaifunga tukiwa tunaishi, hatuifungi tukishakufa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mazoea ya kuungama mara kwa mara. Unapoungama mara kwa mara, unakuwa katika safe side, unakuwa katika sehemu salama. Na swali lingine tunaweza kusema labda kwa nini tunaungama? Tunaungama kwa sababu sisi ni wadhambi, na hatua kwa sababu sisi ni wadhambi tunatakiwa tuungame tuweze kutakaswa. Maana Yesu anasema kwamba tunapoungama dhambi inakuwa ni furaha kwa malaika, wanafurahia kwamba sisi tumetubu dhambi. Lakini vile vile tunaona kwamba Yesu ametuletea sakramenti ya kitubio ambayo lazima tuitumie. Tunaipata wapi? Katika Injili ya Yohana sura 20 mstari wa 23. Yesu aliwaambia mitume wake, pokeeni Roho Mtakatifu, wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho Yesu ameshasema kwamba pokeeni Roho Mtakatifu, wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Na mtu anayeondoa dhambi ni mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Kristo. Lakini Kristo amedelegate madaraka haya kwa watumishi wake ambao ni mapadre. Lakini jambo la pili tunaweza kusema kwa nini tunaungama? Tunaungama dhambi inaumiza jamii. Dhambi inaumiza jamii kwa sababu sisi ni mwili mmoja. Sasa kidole kimoja, mwili mmoja, ni kama mimi ninapotenda dhambi inaumiza jamii yote ya Kikristo, ninaliumiza kanisa la Mungu. Kama anavyotuambia Paulo katika waraka wa kwanza wa Korinto sura 12 mstari wa 12 mpaka wa 30 kwamba sisi ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunapotenda dhambi, dhambi haikuathiri, dhambi inaathiri wote, inaathiri jamii nzima. Kwa sababu kidole changu kikiuma ina maana mwili unauma. Jicho langu likiuma ina maana mwili unauma. Na vivyo ninapotenda dhambi ninaumiza community ya Kristo, namuumiza Kristo, naliumiza kanisa la Mungu. Kwa hiyo tunapoangalia kwamba kwa hiyo ni muhimu sisi kuungama kwa sababu dhambi tunapozitenda zinakuwa zinaumiza jamii nzima. Na jambo la tatu kama nilivyosema, kwa nini tunaungama? Tunaungama kwa sababu tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, kama anavyosema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8. Tunaposema tunaungama, tunaposema kwamba sisi hatuna dhambi tunajidanganya. Lakini sababu nyingine ya nne tunaweza kusema dhambi, Mtakatifu Alphonsus Liguori anasema a sin is not who we are, it is not who we are not. Yaani kwa lugha nyingine anasema dhambi inaonyesha sisi si wa dhambi, sisi hatukuumbwa kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo tunapotenda dhambi tunajivua utoto wa Mungu. Maana yake tulipobatizwa tulibatizwa tukawa watoto wa Mungu. Kwa hiyo Mtakatifu Alphonsus Liguori anasema tunapotenda dhambi tunakuwa sisi sio. Kwa hiyo ili turudi katika hali ya nature ambayo tumeumbiwa na Mungu, yale ya utakaso, ni lazima tuungame. Kwa hiyo wakati mwingine kwa hiyo inahitaji tuungame mara kwa mara, kwa sababu dhambi zinatufanya tusio watoto wa Mungu, lakini tunapoungama tunakuwa watoto wa Mungu na warithi wa utawala wa kimungu. Hatuwezi kurithi utawala wa Mungu tukiwa na dhambi, kwa sababu unapotenda dhambi unakuwa umejiweka katika saidi ya shetani, unakuwa umejitoa katika mlango wa mbingu, unakuwa umejitoa katika reli. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima kuwa kuungama. Na kitabu tunaangalia vile vile katika kitabu cha Mithali sura 24 mstari wa 16 anasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena akadondoka tena. Yaani kitabu cha Mithali kinasema mtu akiwa mtakatifu sana, akiwa mwenye haki sana, anatenda dhambi walau mara saba kwa siku. Haina maana ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba sisi tulivyo ni kwamba nature yetu iko katika mwelekeo wa dhambi, tunaishi katika dhambi, tunatenda na watu wenye dhambi. Kwa hiyo lazima dhambi inakuwa kwamba ni kitu ambacho hakiepukiki. Kwa hiyo ni muhimu tukaungama. Ndio maana katika kitabu cha Mithali wanasema hata mtu mwenye haki zaidi anaanguka mara saba, kwa maana kwamba bado sisi tutaacha kutenda dhambi, tutaacha kuanguka katika dhambi tukifa. Maana tukifa ndio mwisho wa kujaribiwa, ndio mwisho wa maisha ya Kikristo, kwamba hutajaribiwa tena. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba atakayedumu mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Kwa hiyo Yesu aliweka sakramenti ya kitubio. Hata tunaposali njia ya msalaba tunaona kituo cha tatu Yesu anaanguka akituambia kwamba na sisi tutaanguka dhambini, lakini ametuwekea sakramenti ya kitubio. Vile vile tunaweza tukaangalia katika sababu ya sita kwa nini tunaungama. Tunaangalia katika waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kwa hiyo kuungama ni tendo la kuponya roho zetu. Kwa sababu kama anavyosema Mtakatifu Thomas Aquinas kwamba mwili ukiumwa unahitaji dawa, na vile vile na roho ikitenda dhambi ina maana inakuwa inaumwa, na dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo inatakiwa kuponywa. Inatakiwa kuponywa na nini? Na sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio inaponya roho zetu. Kwa hiyo tunapoenda kuungama ni healing, tunasema ni uponyaji. Kwa hiyo kuungama ni healing.
Ni uponywaji, tunaponywa roho zetu. Sababu ya saba tunaona kwanza kama anavyosema Mtakatifu Agustino. Mtakatifu Agustino anasema kwamba maungamo ya dhambi ni mwanzo wa kazi mpya. Maungamo ya dhambi ni mwanzo wa kazi mpya. Kwa hiyo maungamo ya dhambi ni mwanzo wa kazi mpya. Kwa hiyo tunapoungama ina maana tunafuta yale ya kale, tunaanza upya. Kwa maana gani tunasema tunaanza upya? Kwa sababu ili uweze kwenda mbele lazima uwe na neema ya utakaso. Uwe na neema ya utakaso. Ukishakuwa na neema ya utakaso ndio unaweza ukatembea, kwa sababu neema ya utakaso inatufanya tuishi na Mungu. Na hatuwezi kwenda mbinguni kama una neema ya utakaso. Ndio maana tuna kanisa linatutaka sana kwamba tuweze kabla ya kufa tu tumeungama ili tuwe na neema ya utakaso, kwa sababu kama una neema ya utakaso, neema ya utakaso ndio inafanya Mungu anakaa moyoni mwako, na huwezi kwenda mbinguni kama una neema ya utakaso. Kwa hiyo ndio maana Mtakatifu Agustino anasema kwamba tunapoungama ni kwamba ni mwanzo wa kazi mpya, kwa sababu kuungama ni dhambi, tunaondoa dhambi, tunaingia katika kazi mpya. Na vile vile tunasoma katika kitabu cha Methali kwamba unapoungama ndipo unapokuwa na mafanikio, kwa sababu utapata, ina maana unapotenda dhambi unajiondoa katika urithi wa Mungu. Lakini ukijiondoa katika urithi wa Mungu ina maana utayakosa mema ya Mungu, utayakosa mazuri ya Mungu. Mazuri ya Mungu sio ya kiroho tu, hata ya kimwili. Ndio maana katika kitabu cha Methali sura ya 28 mstari wa 13 anasema mafanikio yetu ya kimwili na kiroho. Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema kamili. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema kitabu cha Methali sura 28 mstari wa 13 anasema afichaye dhambi zake, ina maana afichaye dhambi zake, asiyeungama dhambi zake hatafanikiwa, hatafanikiwa kiroho na kimwili. Lakini anasema bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema, atapata rehema kamili, atapata neema. Kwa hiyo tumesema mafanikio yetu vile vile ya kiroho yanaendana zaidi na tunapoungama dhambi zetu. Na maana tunapoungama dhambi zetu tunakuwa Mungu anatubariki kama alivyombariki yule mwana mpotevu. Tukiangalia katika hadithi ya mwana mpotevu alivyosema nateseka na njaa, nyumbani kuna watumishi wa baba. Amerudi, tunaona baba yake amemchinjia ndama, amempa ndama nono, akamfanyia sherehe. Na vile vile na sisi tunapoungama Mungu anatufanyia sherehe, kwa maana kwamba anatupa na yale ambayo hatujamuomba, kwa sababu tunakuwa tumemfurahisha, tunakuwa tumempa heshima, tunakuwa tumemtukuza. Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo tunaona katika kitabu cha Mithali kwamba Mithali 28:13 afichaye dhambi zake anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa hiyo tuangalie mafanikio yetu, wakati mwingine tunashindwa kwa sababu tunakuwa tumemkaribisha shetani katika maisha yetu. Kwa hiyo zile baraka za Mungu tunakuwa tumezizuia, zinashindwa kushuka katika maisha yetu. Lakini sababu ya tisa tena nyingine, tunapata taji la neema. Tunapoungama tunapata taji la neema kama anavyosema Mtakatifu John Chrysostom. Kuungama sio tu kutoa dhambi. Kuungama unapata neema ya utakaso ambayo imekwisha potea, lakini unapata nguvu nyingine. Neema ya utakaso inatufanya upya, tunachanua. Ni kama maua ambayo yamekosa maji, yamekosa mwanga, lakini akipata mwanga, yakipata jua, yanachanua tena. Na ndivyo tunavyoomba. Lakini vile vile kwa nini tunaungama? Sababu ya 10 ni kwamba tunaungama kwa sababu malaika watakatifu wanapoona tumetenda dhambi wanasikitika sana. Kwa hiyo kama tunavyoambiwa katika Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 7, anasema ni furaha kwa malaika kwa mtu mmoja anayetubu. Anasema Yesu anasema kwamba nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko 99 kenda. Kwa maana kwamba wale wanafurahi kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya mbingu, hatujaumbwa kwa ajili ya jehanamu. Jehanamu aliumbwa malaika, aliumbwa Lucifer na malaika wake. Lakini Mungu alivyotuumba sisi alituumba kwa utukufu wake. Kwa hiyo ndio maana malaika wanalia, sio wanalia, wanahuzunika na watakatifu tunapopotea, kwa sababu sisi hatukuumbwa kwenda jehanamu, tuliumbwa tumtumikie Mungu. Na hapa tunapozungumza sio lazima kwenda jehanamu, hatuogopi jehanamu, ila tumeumbwa tufurahie upendo wa Mungu. Mungu anataka tuwe naye muda wote tunapoishi na katika ulimwengu ujao. Kwa hiyo njia nzuri ya kumaintain au ya kurudisha hali yetu ya kimungu ni kwenye kuungama. Ndio maana nasema tunapotubu basi nawaambia hivyo hivyo kwamba kutakuwa na furaha kubwa mbinguni kwa malaika na watakatifu wanapoona tumeungana, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya Mungu, hatujaumbwa kwa ajili ya shetani wala hatujaumbwa kutoka katika upendo wa Mungu, kama tunapopata katika Injili ya mwana mpotevu sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 23 kwamba baada ya kurudi mwana mpotevu babake akamchinjia ndama aliyenona na kumfanyia sherehe. Na ndivyo hivyo na sisi tunapoungama, Mungu anatufunulia mafanikio, anatupa msaada na yale ambayo tujamuomba anatupatia. Lakini vile vile kuungama ni nini? Hatua kuungama, tunapoungama ni kama tunafanya exorcism. Exorcism Ni kama watu wakienda kuwaona mapepo wanatolewa mapepo. Lakini vile vile na sakramenti ya kitubio ni inakuwa inaingia moyoni zaidi, kwa sababu sisi tunakuwa possessed na tamaa za kidunia, tunakuwa possessed, yani tunakuwa tuna shetani anaingia katika mawazo yetu, katika roho zetu. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyiwe deliverance au tunasema deliverance, lakini sakramenti ya kitubio ni deliverance kwa sababu inafanya deliverance katika moyo. Deliverance sio mtu ashikwe na pepo tu, lakini hata unapokuwa katika ulimwengu wa mawazo mabaya, unapokuwa katika fikira potofu, tayari unahitaji deliverance ambayo ni sakramenti ya kitubio. Lakini tunaona kwamba hili tu watakatifu, hatua ya mwisho, kwani tunaungama ili tuweze kuwa watakatifu. Kwa mfano tunamuona Maria Magdalena, yeye aliungama public, aliungama mbele ya Yesu, mbele ya watu. Alikwenda akajipiga magoti mbele ya Yesu, akawa mtakatifu. Tunamuona Mtakatifu Agustino mpaka ameandika dhambi zake katika kitabu cha Confession. Kusoma kitabu cha Confession unaweza kuona Mtakatifu Agustino ameweza kuungama. Kwa hiyo tunaungama na kama nilivyosema, kuwa watakatifu sio kukaa mbinguni. Kuwa watakatifu ni kuishi na Yesu, ni kutembea na Yesu, na mwisho kuweza kupata beatific vision. Beatific vision maana yake ni kuishi kwa kuwa na Mungu uso kwa uso. Lakini sisi kama Wakatoliki tutajiuliza kwa nini tunaungama kwa padre? Hilo ni swali lingine la ziada ambalo lazima tujiongezee. Hapo tumeongea kuungama generally, lakini tunatakiwa tujue kwa nini mtu anakuambia kwa nini tunaungama kwa padre. Sababu ya kwanza ambayo tunaungama kwa padre ni unyenyekevu. Unyenyekevu, kwa sababu tunapokuwa unyenyekevu ndipo tunapoweza kupata msamaha. Kwa mfano, unaweza kutoa mfano, kuna huyu nani huyu Naamani. Naamani alikuwa ni jemedali wa jeshi la mfalme wa Shamu. Tunamsoma huyu katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 15. Huyu alivyoenda kwa aliomba akatuma waraka kule lakini baadaye yule mfalme naye akasema kwa nini anataka mimi nimponye? Lakini baadaye Elisha aliposikia akasema aje kwake, akaenda kwa Elisha. Elisha alipoenda kwake akamwambia, bana, ili wewe uweze kutakaswa ukoma wako ni lazima uende ukajichove mara saba mto Jordan. Yule Naamani alichukia sana, akasema kwani huko Damascus, mito ya Damascus ni michafu au mito ya Damascus haifai? Akakasirika sana alipoondoka. Lakini watumishi wake wakamwambia, bwana, huyu nabii wa Mungu Elisha amekwambia uende mara saba. Kwani kuna kitu? Je, angekuambia jambo kubwa ungeshindwa kufanya? Mbona kwenda kujichovya kwenye maji ni jambo dogo sana? Kwani unashindwa? Baadaye akatulia, akatuliza hasira yake, akajichovya akawa ameponywa. Kwa hiyo wakati mwingine sisi Mungu Yesu ametoa mamlaka kwa mapadri wawatungamishe, kama tunaposoma katika Injili ya Yohana sura 20 mstari wa 22 hadi 23, anasema pokeeni Roho Mtakatifu, wote mtakaoondolewa dhambi muondolewe. Kwa hiyo wakati mwingine unajiuliza shetani anafanya kwa nini kaungame kwa padri? Yaani tunakuwa hatutofautiani na Naamani jemedari wa jeshi mfalme, jemedari wa jeshi, jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu aliyesema kwa nini nikajichovye kwenye Yordani. Kwa hiyo the same applies kwamba kwa nini nikaungame kwa padri? Lakini kinachorudi ni unyenyekevu, kwamba hem tunyenyekee kama yule jemedari alivyonyenyekea akaweza kutakaswa. Na wewe unaponyenyekea basi Mungu anakutakasa. Lakini swali la pili, kwa tunaungama kwa padri? Tunaungama kwa padri kwa sababu padri ni persona Christi. Tunasema persona Christi. Mtakatifu Faustino amefafanua vizuri sana. Mtakatifu Faustina anasema unapokwenda kuungama, Kristo anakuwa amejificha ndani ya padri. Anakuwa kujificha ndani ya padri. Kwa hiyo kama Kristo amejificha ndani ya padri, ni kwamba ukienda pale kuungama, anasema Mtakatifu Faustino anasema kwamba Kristo anakuwekea, anakupa maji yaliyotoka kwenye moyo wake na damu inasafisha roho yako na kukufanya kuwa mpya na kukufanya kuwa mtoto wa Mungu na kukufanya kukubalika mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Lakini kitu cha tatu, hili argument ya tatu unaweza kusema ni logic argument. Kwa maana gani? Ukienda kubatizwa, hakubatizi Mungu au hakubatizi Yesu, anakubatiza padre au mchungaji, si ndio? Haya, ukifunga ndoa anakubatiza nani? Anakufungisha ndoa ni padre, ni mchungaji, au tuseme padre, labda niende kwenye padre, nisiende kwenye mchungaji. Ukipata sakramenti komunio ya kwanza anakupa nani? Padre. Kwa mfano mtu anapata upadirisho anapata nani? Anapewa na askofu. Sasa logic inakuja, kama sakramenti ya ubatizo unapewa na padre, sakramenti ya Ekaristi unapewa na padre, sakramenti ya kitubio, sorry, sakramenti ya Ekaristi unapewa na padre, sakramenti ya ubatizo unapewa na padre, sakramenti ya ndoa unapewa na padre. Kwa nini sakramenti ya kitubio usipewe na padre? Kwa sababu Mungu haji direct moja kwa moja. Kama alivyo sakramenti tunasema ni physical reality, yani sakramenti ni physical aspect, ni kwamba sakramenti inaonekana lakini ina neema isiyoonekana. Kwa hiyo wakati mwingine Wakatoliki tunapata shida au tunapata shida, mtu anasema kwa nini ungame kwa padre? Lakini na wewe muulize, kwa nini wewe ulipobatizwa ulibatizwa na Yesu moja kwa moja? Hapana.
Ulibatizwa na mchungaji, si ndio? Hajaja Yesu kutoka mbinguni akakubatiza. Na ndivyo hivyo na katika ubatizo, katika kitubio Yesu amemweka mwakilishi wake kama anavyotuambia katika Injili ya Yohana 22 mpaka 23 kwamba pokeeni Roho Mtakatifu, mtakaoondolewa dhambi mmeondolewa. Kwa hiyo kwenda kwa padri ni tendo la kimwili ambalo linafanyika kama zinavyofanyika katika sakramenti zingine. Unasema sakramenti ni alama inayoonekana inayobeba neema isiyoonekana. Alama inayoonekana ina maana ni physical, unaweza ukatouch kwa gusa. Mimi nikienda kwa padri namuona, napiga magoti, naongea. Ni alama ambayo unasema inaonekana, lakini inaleta effect isiyoonekana. Inaleta effect isiyoonekana. Na sababu nyingine kwa nini tunaungama kwa padri, tunaweza kusema kwa mfano Mungu anatuletea neema kupitia viumbe wake. Kwa mfano tumwangalie tena Agano la Kale. Mungu hakuwatoa Waisraeli moja kwa moja, alimtumia Musa akawatoa Waisraeli. Tunaangalia Waisraeli walivyokuwa jangwani, hawana maji. Alimwambia Musa, chukua fimbo, piga maji, mwamba, maji yakatoka. Kwa hiyo hakuna direct, kwa hiyo the same applies na kwenye kuungama, Kwa hiyo tunapoenda kuungama kwa padri ni kwamba ni Yesu mwenyewe ndio aliyeamrisha tufanye hivyo. Lakini vile vile tunaangalia kuungama si kitu ambacho wanafanya, kitu ambacho kilikuwa hata wakati wa mitume. Kwa mfano tunaangalia katika Matendo ya Mitume. Ukifungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 18, anasema wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama. Usikia tena katika Matendo ya Mitume. Kwa hiyo tangu wakati wa mitume watu walikuwa wanaungama. Katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 18 anasema wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Lakini tunaona vile vile Paulo wakati macho pale amepata upofu na nini, hakwenda Yesu kumponya yale macho, alimtuma nabii Ananias. Ananias yule mtume alienda. Kwa hiyo tunaona hata Paulo alipokuwa amepofuka macho wakati anaenda kuwatesa Wakristo Damascus, sio Yesu alikuja direct wala Mungu direct, alimtuma Ananias. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapitisha mtu kwamba anakuwa amepitisha mtu atusaidie, na vile vile padre kama anasimama badala ya Yesu kama nilivyosema. Kwa mfano, sababu ya saba kwa nini tunaungama kwa padre. Mtakatifu Bernard anasema kwamba ni kichekesho kuogopa kuungama kwa padre, alafu usipoungama ina maana zile dhambi zako zitakuwa exposed kwa kila mtu. Na maana usipoziungama dhambi zako zitakuwa exposed kwa kila mtu na unaweza ukajipoteza milele. Kwa hiyo ni vizuri kuungama kwa padre kwa sababu padre anakuwa ni personal Christ, personal Christ kwamba ni Yesu wa pili. Na padre anakuwa yeye zile dhambi hazitangazi wala hazifanyi nini, lakini zinakuwa zinakuwa zimeshaondolewa na ni mamlaka aliyopewa. Labda kwa kusisitiza hapa tunaona kwamba mamlaka ambayo Yesu alimpa Petro, anamwambia kwamba katika Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, ambalo lolote utakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Kwa hiyo unaona kwamba ni vizuri kuungama kwa padri bila wasiwasi, na ni kitu ambacho alikiweka Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hatuna sababu kuwa na mashaka. Maana kama unampenda Yesu utashika amri zake, na kuungama kwa padri ni agizo ambalo alitoa Yesu. Kwa hiyo halina doubt kwamba hakuna sababu ya kulitilia mashaka agizo alilotoa. Kwa hiyo wewe kama Mkatoliki ondosha mashaka ambayo unapewa na watu kusema kwa nini, kwa sababu ni amri ambayo tulipewa na Bwana. Lakini tuangalie faida tunazopata baada ya kuungama. Tunapoungama tunapata faida nyingi sana. Leo nitasema kwa uchache tu. Kitu cha kwanza ambacho tunakipata ni kwamba tunakuwa upya. Tunazaliwa upya. Unapoungama unakuwa umezaliwa upya. Ina maana neema ya utakaso inarudi katika moyo wako. Na tunapatanishwa na Mungu. Tunasema sakramenti ya kitubio ni sakramenti ya upatanisho. Kwa mfano kama hii unaweza kuiona vizuri katika ukisoma Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi 23, mwana mpotevu. Tunaona baada ya kuona amepata macho, baada ya kutenda ile dhambi, lakini alivyotubu, basi babake akamchinjia ng'ombe mnono, akamfanyia karamu kubwa. Kwa lugha nyingine, tunapokuwa tunaungama inakuwa ni furaha kwa malaika na watakatifu, wanafurahi kuona tunapotubu. Kwa hiyo tunarudi kwetu, kwa sababu sisi asili yetu sio dhambi. Sisi asili yetu ni neema, asili yetu ni utakaso, asili yetu ni utakatifu ambavyo Mungu ametuumbia hivyo, kama anavyosema Mtakatifu Augustino kwamba roho zetu zimeumbwa kwa ajili ya kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu. Faida ya pili ambayo tunapata katika kuungama, ziko nyingi, nitasema kwa uchache. Faida ya pili nimesema kwamba ni furaha kwa malaika kwa mkosefu atubuye, kwa sababu malaika wanasema kwamba dhambi inakuwa sio nature yetu. Mungu hakutuumba kwa ajili ya dhambi. Dhambi Dhambi ni asili ya shetani. Sisi asili yetu ni neema, sio shetani. Kwa hiyo tunapokuwa tunaungama, ina maana tunarudi katika mstari ulionyooka, katika reli, na tunaachana na tabia za shetani ambao shetani ni baba wa uongo na baba wa dhambi. Lakini sababu ya tatu, tunapatanishwa na kanisa. Kama nilivyosema awali kwamba sisi ni jumuiya ya kanisa. Kwa hiyo unapotenda dhambi unaliumiza kanisa. Haujiumizi mwenyewe, unaliumiza kanisa. Kwa hiyo unapotenda dhambi unapatanishwa na wenzako. Na hata wewe mwenyewe angalia, umekosana na ndugu yako na jamaa yako, umemwibia, ukasiku katubu dhambi, ukamrudishia ulichomwibia, au ukampenda, ulikuwa unamchukia, unaona kwamba ni amani inakuja katika jamii, unajenga urafiki, sio na Mungu tu, na ndugu zako na rafiki zako. Na vile vile sababu nyingine, unapoungama unakuwa na uwezo wa kusamehe, kama sala ya Baba yetu tunavyosema, utusamehe kama wewe unavyotusamehe na sisi tuwasamehe wengine, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe watu wengine. Kwa wakati mwingine huwezi kumsamehe mtu mwingine kama wewe hujaenda kusamehewa. Ina maana sakramenti ya kitubio inatufanya tunakuwa tunaondoa kinyongo, tunakuwa na upendo. Ndio maana Yesu anasema kwamba wapendeni adui zenu, kwa sababu tunakuwa tuna nguvu ya kusamehe. Hata watu wanapotukosea, ile nguvu inakuwepo, ile sakramenti inatupa nguvu ya kusamehe. Lakini sababu nyingine, faida nyingine ya kitubio ni kwamba tunarudisha neema ya utakaso. Neema ya utakaso ni neema ambayo inatufanya tunakaa na Mungu, na huwezi kwenda mbinguni kama una neema ya utakaso. Neema ya utakaso ni neema ambayo inatufanya tunaishi na Mungu muda wote. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio inarudisha neema ambayo tulipoteza. Of course mtu atasema mbona kwenye wengine wataargue kwamba mimi ninapobatizwa niliondolewa dhambi. Ni kweli ubatizo unaondoa dhambi asili, lakini sisi ni binadamu tuna udhaifu. Ndio maana Yesu alituwekea sakramenti ya kitubio kwamba tunapoungama dhambi tunakuwa tunarudisha ile neema ya utakaso ambayo tumezungumza. Lakini vile vile sababu nyingine, unapoungama unaondoa majivuno. Ndio maana hata Paulo anatuambia kwamba alipopata maono mengi anasema kwamba ili nisiwe na kiburi, Mungu alinipa mwiba wa kunichoma. Kwa maana nyingine Mungu alimpa udhaifu. Udhaifu na maana alikuwa anadondoka katika mambo mengine ya kumkosea Mungu. Na ndio maana sisi tunapotenda dhambi, dhambi ni alama ya udhaifu, kwamba tuko dhaifu. Kwa hiyo kama tuko dhaifu, Mungu anaruhusu ili tuweze kuwa wanyenyekevu. Na tukiweza kuwa wanyenyekevu, basi tunaweza kwenda mbele. Na sababu ya nane nyingine ambayo tunaungama, maungamo yanatufanya tutambue udhaifu wetu na yanatupa nguvu. Yanatupa nguvu kwa sababu tunapoungama tunapata nguvu ya kuweza kuwa watakatifu. Na sababu nyingine, Mtakatifu John Chrysostom anasema kwamba unapoungama unapata taji. Taji gani? Taji ya neema. Neema ambayo inaturudisha kwa Mungu. Lakini vile vile Mungu anaturudishia vipaji ambavyo tumepoteza. Anaturudishia nguvu ambazo tumepoteza. Anatupa vipawa na anatupa ambayo hatujamuomba, kwa sababu yeye ni mwema, hapungukiwi na kitu chochote. Na jambo la mwisho ni kwamba kama anavyosema Mtakatifu Augustino, sorry, Mtakatifu Thomas Aquinas kwamba sisi tunapokuwa na dhambi ni kama tunakuwa wagonjwa au tunakuwa tumekufa, lakini tunapopata dhambi, tunapoungama tunapatanishwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo kwa uchache nikwambie umuhimu wa sakramenti ya kitubio. Of course katika kanisa tunaambiwa kwamba ungama mara moja kwa mwaka, lakini katika kitabu cha Mithali tunaambiwa kwamba kama nilivyosema awali hapo kwamba mtu anaweza mwenye haki kwa uchache akatenda dhambi mara 7 kwa siku, lakini inatakiwa sisi tuungame mara kwa mara, kwa sababu tunapoungama tunakuwa tuna nguvu. Tunapoungama tunakuwa na Kristo. Tunapoungama tunamshinda shetani, tunamdhoofisha. Sakramenti ya kitubio inamdhoofisha shetani na kutufanya kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo niwatakie siku njema na yenye baraka. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.